Hii neema itarejesha, hii neema itawezesha na itarejesha vile ambavyo umekuwa ukivililia, umekuwa ukivitafuta, umekuwa ukiviombea, umekuwa ukijitahidi na kufanya jitihada zote. Hii neema itakuwezesha. Neema sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho haiangalii wewe ni nani kwenye jamii, ila neema inatokea tu. Haiangalii viegezo, haiangalii masharti, haiangalii wewe ni wa nani. Neema inakuja tu, inafanya kazi yake kwenye maisha yako. Na mimi naomba kabisa neema hii ya baraka, neema inayowezesha watu kubarikiwa, ikawawezeshe wahubiri wa Injili kufanyikiwa, ikawawezeshe wanaofanya kazi vijijini, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wahubiri, ikawawezeshe watu wa Mungu mbalimbali, wanawake, wanaume, yatima, wajane, masikini, wagonjwa wapokee afya, masikini wahubiriwe habari njema na wafunguliwe na kazi zao zibarikiwe. Hii neema ikafanye kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Hata aliyekuwa mjane apate faraja, aliyekuwa mgonjwa akapate uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ni kitu cha pekee kwenye maisha. Ukipata neema umepata vyote. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza neema iwe juu yako, natangaza neema iwe ndani ya nyumba yako, natangaza neema iwe juu ya biashara yako, natangaza neema iwe juu ya elimu yako unayosoma, natangaza neema iwe ndani ya ndoa yako. Amani irejee, furaha irejee, baraka zirejee kwa jina la Yesu aliye hai. Miaka iliyoliwa ikaondoke kwenye malango yako kwa kupokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Ukipata neema, wewe si mtu wa kawaida. Watu hata wale marafiki waliojitenga na wewe wataanza kurudi. Si unamwona Yakobo, kati anarudi kaka yake alienda kumpokea. Kuna watu ambao kwa sababu ya mambo fulani fulani wamekutenga, aidha ndani ya familia ama ndani ya jamii au ndani ya kampuni au ndani ya taasisi, wamekutenga kwa sababu ya mambo fulani. Lakini utakapopata neema unashangaa uliwekwa pembeni kwa sababu ya vita vya maneno kwenye ofisi. Unashangaa unapata neema, unakwenda unakuwa juu. Yule aliyekuwa juu amehamishwa, amepelekwa mahali, alafu wewe unapandishwa unakuwa juu. Wale wanashangaa, wakija mbele yako wajiamini, wanakuja kwa hofu, wanakuja kwa hofu na kutetemeka. Neema sio kitu cha mchezo, my friend. Iache kama ilivyo, na inafanya kazi kama inavyotaka, na wala haipangiwi na mtu. Neema ikija kwangu mimi haipangiwi na mtu, na neema ikija kwako wewe haipangiwi na mtu, kwamba ukiingia pale fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hayo ni mambo ya wanadamu. Neema ya Mungu ikiwa ndani ya maisha yako na ndani ya familia yako inafanya kazi jinsi ambavyo Mungu anataka mwenyewe. Sema amen.